Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imefanya mkutano na wadau wa huduma za mawasiliano mkoa wa Mwanza ikiwa na lengo la kukumbushana taswira ya sheria ya makosa ya mitandao ya mwaka 2015, matumizi bora ya mitandao ya kijamii, changamoto za watumiaji wa mawasiliano na kuelimisha umma na utatuzi wa malalamiko yao. Akiongea katika kikao hicho, mkuu wa kanda ya Ziwa Mamlaka ya Mawasiliano Mhandisi Francis Mihayo amesema kutokana na ukiukaji wa teknolojia kumekuwa na uelewa mdogo wa watumiaji wa mitandao, hivyo kufanya makosa ya kimitandao kuongezeka kila siku.
Lengo kuu la mkutano wa wadau wa huduma za mawasiliano kwa mkoa wa Mwanza ni kukumbushana taswira ya sheria ya makosa mtandaoni ya mwaka 2015, matumizi bora ya mitandao ya kijamii, kujadili kwa pamoja changamoto za watumiaji wa mawasiliano na uelimishaji umma na utatuzi wa malalamiko. Mkoa wa Mwanza ni miongoni mwa mikoa yenye makampuni ya simu 6, vituo vya redio, televisheni na watoa huduma mtandaoni vya kutosha. Pamoja na uwepo wa makampuni tajwa, Mamlaka ya Mawasiliano Kanda ya Ziwa imekuwa ikipokea changamoto mbalimbali kutoka kwa watumiaji wa bidhaa za mawasiliano na kuzitatua kwa kushirikiana na wadau wengine wa mawasiliano. Miongoni mwa baadhi ya changamoto ni hizi. Kwanza, uelewa mdogo wa watumiaji wa vifaa janja kwa maana ya smartphone. Hii inatokana na ukuaji wa kasi wa teknolojia, kwani mtumiaji anaweza kupiga picha na kujikuta anaituma mtandaoni pasipo kujua. Changamoto ya pili ni kutafuta umaarufu usiokuwa na tija kupitia mitandao ya kijamii. Mfano, mtumiaji pale anapoona ufahari kupiga picha za utupu na kuzirusha kwenye mitandao. Tatu, baadhi ya watumiaji kutokuelewa uwepo wa sheria ya makosa mtandaoni kwa maana Cyber Crime Act ya 2015. Mfano, hairuhusiwi kabisa kwa mujibu wa sheria hii kupiga picha za maiti, kupiga picha za watu waliopata ajali mbaya na kuzirusha mtandaoni.
Aidha, amewaomba viongozi wa dini wakati wakiendelea kutujenga na kutuimarisha kiroho, watukumbushe pia uwepo wa changamoto ya matapeli mitandaoni, na kamwe kila mtu hapaswi kutoa ushirikiano wa aina yoyote kwa kujibu ujumbe mfupi na kuendelea na mazungumzo na matapeli kupitia simu.
Juzi tu ofisi ya mamlaka Kanda ya Ziwa alifika mtu mmoja ofisini kwetu akiwa analalamika kwamba ameibiwa shilingi 130,000 kwenye simu. Nilipomuuliza, je, umeenda kutoa taarifa jeshi la polisi? Akasema ndiyo, nimetoa na arabi yangu ni hii hapa. Kwa kudadisi zaidi nikataka kujua kilichotokea. Akasema kwamba yeye ana mtoto anasoma kwenye shule mojawapo. Huyo mtoto huwa anachukuliwa na bodaboda kila siku asubuhi na kupelekwa shuleni. Ilipofika saa 2:30 asubuhi alipokea simu kutoka kwa tapeli mmoja, akamwambia mtoto wako ambaye ametoka hapo nyumbani amepata ajali pamoja na bodaboda, lakini sasa hivi mimi ninayeongea ni daktari, niko hospitali ya Bugando na naendelea kumpatia matibabu mtoto wako. Ili mtoto wako aweze kupona, kwa maana kuokoa maisha yake, basi unaomba utume shilingi 150,000 kwenye simu yangu ili tuweze kununua dawa. Sasa baada ya pale alipokata simu bila kujiuliza, yule mama alituma shilingi 130,000, na kibaya zaidi walimueleza akishatuma aende moja kwa moja chumba namba 210 ndipo alipo mtoto wake, na yule bodaboda ameshafariki. Sasa nikamuuliza baada ya kutuma, nilipotuma nikagundua kwamba mamlaka ya mawasiliano mlifika wiki mbili zilizopita chuoni kwetu, mkatueleza kwamba tujihadhari na watu wanaotapeli mtandaoni. Sasa nikamuuliza kwa nini uliamua kutuma kabla ya kujiridhisha kwa kupiga simu aidha shuleni au ungeweza kuwasiliana na huyo bodaboda? Lakini akasema bodaboda niliambiwa tayari ameshakufa, lakini yule kupiga simu shuleni ilishindikana kwa sababu nilikuwa nimechanganyikiwa. Na akamalizia kwa kusema sijui ni shetani gani alinipitia, kwani nilituma bila kufanya hivyo, ili hali mamlaka ya mawasiliano walikuja chuoni Elimu kwa kutuhabarisha juu ya utapeli mtandaoni. Niwaombe ndugu viongozi wa dini mliopo hapa, wakati mnaendelea kutujenga kiroho na kutuimarisha kiroho, basi mtukumbushe pia uwepo wa changamoto ya matapeli mtandaoni, na kamwe hatupaswi kutoa ushirikiano wa aina yoyote kwa kujibu jumbe za aina mbalimbali na kuendeleza mazungumzo pindi tunapopigiwa simu na watu ambao hatuwajui.
Naye kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Muliro J Muliro amesema maendeleo makubwa ya kiteknolojia yameleta ongezeko kubwa la huduma mbalimbali mitandaoni na kuleta msukumo mkubwa wa ukiukwaji katika sekta ya mawasiliano.
Teknolojia hii imeleta aina kadhaa ya makosa ambayo yanatokana na matumizi mabaya ya kimtandao. Kwa mfano, miongoni mwa makosa ambayo baadhi ya watu wanafanya kwa makusudi na wengine hawajui ni kutosajili laini za simu au kutumia majina bandia katika kusajili. Hili ni kosa kisheria. Mara kwa mara Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania tumekuwa tukifanya uhakiki wa usajili wa laini za simu za mikononi. Uhakiki huo umegundua kasoro nyingi katika usajili, ikiwa ni pamoja na watu wanaenda kusajili laini za simu kutumia majina ya bandia au vitambulisho bandia au vitambulisho vya watu wengine, na wakati mwingine wamekuwa wakitoa kwa makusudi taarifa za uongo. Baadhi ya wakala wa kuuza laini za simu huwauzia watu hao laini za simu bila kusajili. Mtiririko wa hicho nilichokieleza ni kosa kisheria. Lakini baadhi ya changamoto nyingine ambayo tumeipata kutokana na maendeleo haya ya teknolojia ya mawasiliano ni kitendo cha kutumia simu kutuma ujumbe wa matusi au kashfa au vitisho kwa watu wengine. Kufanya hivyo ni kosa kisheria. Wananchi wengi wamekuwa wakitumiwa ujumbe wa vitisho, wakati mwingine matusi, lakini ufuatiliaji ukifanyika unakuta mtu anayefanya vitendo vile amepata fursa hiyo kutokana na kosa la kwanza la kufanya usajili kwa kutumia vitambulisho vya bandia, lakini pia kutoa taarifa za mtu huyo ambazo si sahihi, au wakati mwingine kupata fursa ya kutosajiliwa kwa laini ile, ambapo ni kosa lile la kwanza ambalo tumelieleza. Tunayo changamoto nyingine ambayo imetokana na kukua kwa teknolojia hii ya mawasiliano ambayo imezalisha kosa jingine la jinai. Kwa mfano, kwa kupitia mawasiliano haya kumekuwa kutokeza vitendo vya kihalifu vya kitapeli katika ngazi zote. Watu wanawahadaa wengine kuamini kuwa wao au kuwataka watume pesa kwa njia ya pesa ya mtandao, kwa njia ya mtandao kama ambavyo tayari imeelezwa. Aidha, kuna ambao wanatuma ujumbe wa kuwahadaa watu watume pesa kwa matarajio kwamba watoto mjini mnaita kwamba kuna dili ya kupata pesa nyingi. Kwa hiyo watu wanatumia mtandao kuwahadaa kupata pesa nyingi. Haya ni makosa ambayo yamezaliwa kutokana na kukua kwa teknolojia.
Kwa upande wao, watoa huduma kutoka Vodacom wakiwakilishwa na mkuu wa kanda ya Ziwa Victoria Ayubu Kalutia amesema wao hufanya kazi hadi Jumamosi, hivyo wangependa hata jeshi la polisi lingefanya hivyo, hasa wanapokuwa na uhitaji wa kutoa taarifa ya upotevu, loss report, kwani wateja huchukua muda mrefu kupata taarifa hii, pia huchelewesha kurudisha laini zao.
Hata katika vile vituo ambao wanatoa loss report hawafanyi kazi Jumamosi, ambapo sisi watu wa huduma huwa tunafanya kazi. Hivyo basi wateja wote ambao wanahitaji kurudishiwa mawasiliano yao kipindi hiko inabidi wakae siku mbili, siku tatu ili kuweza kupata huduma hiyo. Katika hilo hilo la loss report, tunajua vituo vyetu vya polisi jinsi vilivyo, vinatoa huduma nyingi na mbalimbali na zote ni za muhimu, na kwa kuwa wateja wetu ambao hasa kipindi cha weekend kunakuwa kuna upotevu mwingi wa Laini za simu. Wakifika katika vituo vya polisi wanachukua muda mrefu sana kuhudumiwa, hivyo inachukua siku zaidi ya moja kupata huduma hiyo, wakati wakija kwetu inachukua ni muda mfupi sana. Kwa muda mrefu unapotea wakiwa katika vituo vya polisi na si kwetu ambao tunatakiwa kuwapa huduma. Japo jambo zuri, lakini kwa wateja limeongezea gharama katika kurudisha laini zao. Sasa hivi ili upate loss report lazima uilipie, ambayo gharama hii haikuwepo awali. Kwa hivyo kama inaweza kuwa waived ili kuwarahisishia wateja waweze kupata huduma zao kwa urahisi zaidi, tutashukuru sana.
Aidha, ushirikiano unatakiwa ili kuleta amani, kwani baadhi ya mitandao ya kijamii ipo nje ya nchi, hivyo mamlaka ya mawasiliano haina mamlaka nayo. Hata hivyo, amesisitiza kuwa uvunjifu wote wa sheria uripotiwe polisi ili wahalifu wakabiliwe na sheria ifuate mkondo wake. Pia ulinzi uanzie kwa mtu mwenyewe.
Sisi katika nyumba za ibada tunasema mimbari ni chombo kikubwa cha habari na athari yake ni kubwa na nafuu yake ni kubwa. Watu wa TCRA mnakumbuka mlituita hapa kipindi fulani, tunawashukuru, mlitupa elimu hizi email namba na nyingine. Manufaa yake ni makubwa, kwa sababu sisi viongozi wa dini uwezo wa kuzipeleka mpaka vijijini ndani mahala nyie msikofika, sisi tunaweza. Na ndiyo maana kwenye mamlaka zetu za dini, ima msikitini ima kanisani, kwa sababu mimi mwenyekiti wa kamati ya amani, tuna utaratibu sasa. Hawezi kuja tu mtu kutoka mahala popote tukampa nafasi, simama uzungumze, kwa sababu sisi tunaamini mimbari ni kipindi cha live. Sidhani kama kwenye TV au redio unaweza ukapewa kipindi cha live kama uaminiki. Sisi ni zaidi, yani ile mimbari ukipewa hutuba toa msikitini ima Ijumaa au Jumapili, maana yake ile ni zaidi ya kipindi cha live. Kwa tuko makini kweli kweli, BAKWATA, CCT, CPCT, TEC wako makini kweli kweli kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri. Na sisi tunashukuru sana kwa kuendelea kualikwa kama hivi, kwa sababu sisi jambo la habari katika Uislamu kule Mola wetu sisi anatuambia ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi mlioamini, akikujieni mtu yoyote na habari, kabla ya kupokea habari yake, fatabayanu, ichunguzeni ile habari. Kwa sababu gani? Antusiba qauman bijahala, mnaweza mkawapatiliza watu kwa ujinga, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, baadaye mkabakia mkijuta kwa yale mliyoyafanya. Kwa sisi eneo la habari kwenye dini zetu huku ni eneo tunalitazama kwa jicho la tatu. Kwa nitumie nafasi hii kuwashukuru sana TCRA pia kwa kutushirikisha viongozi wa dini, kwa sababu sisi ndio watu wa habari namba moja, niweza nikasema hivyo, kwa sababu sisi kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuanzia Jumamosi mpaka Ijumaa tunadili na watu, tunashinda na watu, na kazi yetu ni kuwapa habari njema na kuwahofisha moto, kuwabashiria pepo. Kwa hiyo sisi ni chombo cha habari kikubwa kabisa.